Mtazamaji wa Nashon TV, mambo vipi? Mimi kama kawaida yangu majukumu yangu ni yale yale ya kila siku, kukuletea habari kubwa za kiusajili ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia tunajaribu kugusia huko. Lakini kwa siku ya leo tuko katika viunga vya Msimbazi na tumekuletea habari kubwa kabisa ya huyu mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa na hivi vilabu toka muda mrefu, na sasa ni confirmed kwamba huyu mchezaji ni mchezaji wa Simba na huyu sio mwingine bali ni mnyama kabisa Valentino Nouma. Valentino Nouma tayari ameshakamilisha usajili wake ndani ya klabu ya Simba kama left back wa kuja kumsaidia huyu Mohamed Hussein, kwa sababu tunajua hiyo namba ya Mohamed Hussein imekuwa na competition muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amefanikiwa kujaribu kuswitch na kucheza kama anavyocheza Mohamed Hussein, pamoja na kwamba Isla wanajaribu kumswitch upande ule, ajaribu kupambana kule, lakini tunaona kina Duchu Kameta kina nani wako pale, lakini hamna impact ambayo wanaiofa kwenye uwanja kama anayoiofa Mohamed Hussein. Kwa hiyo Simba wamejaribu kupambana na muda wowote kuanzia sasa Simba watamtambulisha usajili wa left back wa huyu wa Saint Eloi Lupopo, raia wa Burkina Faso, Valentino Nouma kama mchezaji wao mpya katika klabu ya Simba, kwa sababu huyu Valentino Nouma amemaliza mkataba wake na FC Lupopo na hatosaini mkataba mwingine kutokana na kwamba ana ofa na klabu ya Simba na amegoma kusaini mkataba huo. Anataka atoke akiwa mchezaji huru ili aweze kujiunga na Simba katika msimu wa 2024 2025. Sasa Simba umeshakamilisha usajili wake tayari na kila kitu kiko sawa, bado tu kusubiria kutambulishwa kwa huyu mwamba. Kwa hiyo bana, habari kubwa kabisa zinazoendelea sasa hivi hapa Nashon TV, tutakuletea kila tunachokipata. Kwa sasa kuna sajili mbalimbali ambazo Simba imekamilisha na tumekuletea pia, na tutazidi kukuletea pia habari kubwa za usajili wa hapa Bongo na hata nje ya mipaka ya Tanzania, tunagusa huko pia. Bana, mimi naitwa Nashon TZ kutoka hapa Nashon TV. Katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Nashon TZ kule Facebook, Instagram, TikTok, majina ni yale yale kama Nashon TV, napatikana pale Nashon TZ. Kwa hiyo bana, wewe ni kusii tu ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment kwenye page yetu ya Nashon TV, mfanya hivyo mara moja ili uwe kwanza kupata taarifa zenye uhakika na zenye umaridadi zaidi ambazo ni za kimichezo zinazohusisha club zetu hapa Tanzania. Mimi sina la ziada zaidi, nikutakie tu wakati mwema na usikilizaji mwema na kuendelea kutazama katika Nashon TV kwa vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo salia na sisi hapo kwa taarifa muhimu na zenye uhakika zaidi. Asante.